Lengo hapa sio kuviziana, lengo ni kutatua matatizo yale. Na wafanyakazi hata waajiri pia, ndugu zangu kule kina Grace, mwambizane huko, msiwaonee wafanyakazi hao. Unamkopa mshahara miezi 13, miezi 8, miezi 9. Haya ndio mambo hatuyataki.
Michango haiendi.
Michango kwenye NSSF haiendi, mtu anamaliza kazi pale hakuna, hajapata chochote. Ukienda mfanyakazi ana, yani mazingira ya kazi, usalama, changamoto. Kwa kweli turudi katika haki. Yaani ukiangalia mwajiri huwa anapenda ku maximize profit muda wote, apate faida tu, yani yeye faida. Kuhusu wafanyakazi hajali, anajali mitambo na hela yake kuingia kwenye akaunti. Mfanyakazi huku ana shida shida hajali. Sasa huyu mfanyakazi ndio anaendesha mtambo wako. Akiwa na stress baba, hiyo hela uipati, atakuharibia tu mashine. Si ndio? Huyu mwajiriwa wako mfanyakazi akifanya kazi ananungunika, atakuibia tu.
Kwamba bado kuna changamoto katika compliance, especially namna ya mifumo yetu ya kulinda wafanyakazi. Mwaka huu wa fedha tunategemea tufanye utafiti tena mkubwa kwa kushirikiana na idara ya kazi, ambao sasa utatupa picha halisi ya nchi nzima kujua namna gani ambavyo waajiri wanatengeneza mifumo ya kuwalinda wafanyakazi ili kusiwe na ajali nyingi zaidi, especially kama ile eneo tulilosema ni la sekta ya uzalishaji ambalo ndilo linaloajiri watu wengi. Lakini changamoto kubwa iliyoko kule ni kwamba ajali hizi nyingi zinatokea katika watu wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 35, ambalo ndio kundi kubwa sasa la uzalishaji. Kwa hiyo tunahitaji sisi kama OSHA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikakati madhubuti ya kulinda sasa hili kundi kubwa ambalo kimsingi ndio nguvu kazi ya taifa.
Sisi tunatoa rai kwa wafanyakazi wote nchini washirikiane pamoja na waajiri ili kuweza kusimamia mifumo thabiti ya usalama na afya mahali pa kazi. Tunawatia moyo pia waajiri na kuwaelimisha kwamba afya na usalama mahali pa kazi ni kitu muhimu, na sisi hapa kama chama cha waajiri tumejidhatiti kuweza kuwasaidia kutoa mafunzo na kuwaelimisha namna ya kuishi salama na kutunza mifumo salama kwa ajili ya wafanyakazi.